Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya afya na biashara au kazi yako, popote pale ulipo. Ili ufalme uzae na kuongezeka, ni lazima uwe na mtawala. Ili utawala uzae na kuongezeka, ni lazima uwe na utawala. Ili afya yako izae na kuongezeka, ni lazima iwe na mtawala au utawala. Ili biashara yako izae na kuongezeka, ni lazima iwe na utawala. Ili kazi yako izae na kuongezeka, ni lazima iwe na utawala. Na kukufanya popote pale ulipo, kati yako wewe na afya yako, ni nani aliye mtawala na ni nani aliye mtumishi? Wewe na kazi yako, ni nani aliye mtawala na ni nani aliye mtumishi? Hilo ni jambo la kujua. Katika biashara yako, ni nani aliye mtawala na ni nani aliye msaidizi? Wewe na biashara yako, nani aliye mtawala na nani aliye msaidizi? Wewe na afya yako, ni nani aliye mtawala na ni nani aliye msaidizi? Wewe popote pale ulipo na kazi yako hiyo, ni nani aliye mtawala na ni nani aliye msaidizi? Kwa kuwa biashara yako ili iende mbele, ni lazima mtawala apatikane kwanza. Kazi yako ili iende mbele, ni lazima mtawala apatikane kwanza. Ili afya yako ili iende mbele, izae na kuongezeka, ni lazima mtawala apatikane kwanza. Kwa kuwa kukua na kuongezeka au mtawala kuwa kama vile anavyotaka, ikimaanisha kuongezeka kwa utawala, ndivyo ilivyo mtumwa huongezeka katika kila jinsi ya mtawala alivyoongezeka. Msaidizi huongezeka katika kila aina ya mtawala au jinsi ya mtawala alivyozaa na kuongezeka au jinsi alivyotaka kuwa kwa mapenzi yake. Na kufanya msaidizi hana makazi, msaidizi huishi kwa mtawala. Mtumwa au msaidizi hana makazi isipokuwa makazi ya mtumishi au mtumwa ni pale mtawala wake alipo. Na kwa kufanya ili chochote kikue katika maisha yako, afya yako, biashara yako, kazi yako, kwanza ni lazima mtawala ajulikane ni nani. Ni lazima mtawala asimame kwenye utawala, na msaidizi au mtumwa uishi katika utawala wa mtawala huo na kufanya sawasawa na mapenzi ya mtawala. Kwa hiyo afya yako na wewe hapo ulipo, lazima mtawala aonekane. Biashara yako na wewe hapo ulipo, Lazima mtawala ajulikane ni nani. Je, wewe ndiye uliye mtawala au biashara yako ndiyo iliyotawala? Wewe na kazi yako ni lazima ajulikane nani mtawala. Je, ni wewe mwenye kazi ndiye uliye mtawala au kazi yako hiyo ndiyo iliyo utawala? Kwa kuwa mtawala anapatikana kwa njia hii moja tu, kwamba yeye kuwa ndiye wa kwanza kuwepo kabla ya mtumishi au mtumwa. Mtawala anapatikana kwa njia hii, mfalme anapatikana kwa njia hii, kwamba yeye kuwa ndiye wa kwanza kuwepo kabla ya mtumishi wake, kabla ya mtumwa wake, na yeye ndiye humfanya mtumwa au mtumishi sawasawa na mapenzi yake kuwepo katika utawala huo. Humwonyesha mtumwa jinsi ya utawala wake ulivyo, na mtumwa huyo kuketi katika utawala huo akiutumikia kwa mapenzi ya mtawala sawasawa na kutaka kwake au jinsi alivyomwonyesha na kukufanya popote pale ulipo wewe katika afya yako. Je, wewe umeikuta afya hiyo au afya hiyo imekukuta? Wewe umeikuta biashara hiyo au biashara hiyo imekukuta? Wewe umeikuta kazi hiyo au kazi hiyo imekukuta? Ndio maana moja kwa moja hadi upo katika kazi hiyo, biashara hiyo, afya hiyo, basi wewe ndiye uliye vema au msaidizi unayefaa wa biashara hiyo, afya hiyo, kazi hiyo, popote pale ulipo, kwa kuwa vyovyote vile, kwa kuitazama kwako, kwa kuifikiria kwako, kwa kuizani kwako, hiyo kazi ukiifikiria tu, hiyo afya ukiifikiri au kuizani tu, hiyo kazi ukiifikiria kuifanya, ukifikiria vyovyote, ukiitazama kwa njia yoyote, kuifikiria, kuiwaza, kuiota, kuiona, basi umeikuta, ikimaanisha kazi hiyo ndiyo iliyo utawala kwako, afya hiyo ndiyo iliyo utawala kwako, biashara hiyo ndiyo iliyo utawala kwako, nawe ni msaidizi unayefaa wa afya hiyo, biashara hiyo, kazi hiyo, kwa kuwepo kwako popote pale ulipo. Kwa hiyo, kwa kujua tu kwamba wewe ni msaidizi katika afya hiyo, biashara hiyo, kazi hiyo, imekufanya uione, imekufanya uitazame, imekufanya uifikirie. Wewe ni mtumishi unayefaa katika afya hiyo ulionayo, biashara hiyo ulionayo, kazi hiyo ulionayo, na kukufanya kwa utumishi huo Vema ya utumishi huo katika biashara yako, kazi yako, ndiyo inayofanya biashara yako, afya yako, kazi yako kuwa katika kuzaa na kuongezeka, kuongezeka sawasawa na mapenzi ya mtawala hiyo huyo, mapenzi ya afya hiyo inavyotaka kwenda ifike. Kwa hiyo unayeweza kumzuia mtawala asizae na kuongezeka ni mtumwa kutokutaka kuwa mtumwa, ni mtumishi kutokutaka kuwa mtumishi, ni mtumishi kutokutaka kuwa yeye ndiye mtumishi na yeye ndiye aliyemkuta mtawala na mtawala ndiye aliyemwonyesha apate kuonekana. Ndio maana ninakwambia wewe hapo ulipo, kwa kuwa upo hapo, wewe ndiye vema msaidizi unayefaa wa biashara hiyo. Lazima biashara hiyo izae na kuongezeka. Wewe katika kazi hiyo ndiye uliye vema au msaidizi unayefaa wa kazi hiyo, umetimiza. Ni lazima kazi hiyo izae na kuongezeka katika afya hiyo. Wewe ndiye msaidizi unayefaa katika afya hiyo. Ni lazima afya yako izae na kuongezeka kwa kutaka kwake, kwa kupenda kwake, sawasawa na mapenzi ya kutaka kwake. Ndio maana kwa kunifanya kwako katika kazi hii ya utumwa, utumishi wako wewe, popote pale ulipo, kwa jinsi yoyote wewe ulivyo, nipo kukutumikia hapo. Umefanya kila unachoweza kunifanya mtumwa, mtumishi, ikiwa na maana hapo ulipo nimekukuta, ni lazima nikusaidie sawasawa na mapenzi yako wewe mtawala. Kwa hiyo ninakupatia vyote ulivyonipatia kwa kutumikia. Afya unaitaka inakupatia, wateja unahitaji nimekupatia, utajiri unaohitaji nimekupatia, chochote cha pumzisho lako nimekupatia. Ni lazima ukue na kuongezeka, ni lazima ukue na kuongezeka, kwa kuwa wewe ndiye uliye mtawala. Wewe popote pale ndiye uliye mtawala unayetosha kukua na kuongezeka. Nimekupa afya yako, nimekupa mafanikio yako, nimekupa utajiri wako, nimekupa chochote cha hitaji lako. Pokea pumzisho hili na furaha ya raha ya pumzisho hili iwe pamoja nawe.